Galatia sura ya 3 ilikuwa ule mstari wa 20 unaosema kwamba nimesulubiwa pamoja na Kristo lakini ni hai. Nimesulubiwa pamoja na Kristo lakini ni hai. Wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu aliyenipenda hata kuitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Imani ya kusulubiwa pamoja na Kristo. Mtu aliyesulubiwa anatazamiwa baada lile zoezi la kusulubiwa, ukamilifu wake ni mtu kupoteza maisha. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani wale waliosulubiwa pamoja na Kristo, jua lilipokuchwa, Pilato alituma watu wakaenda wakahakikishe kama hawa watu tayari wamekwisha kufanyaje? Wamekwisha kufa. Kwa nini? Ilitakiwa wafe. Na hawakupelekwa pale kwamba ni adhabu tu, jua likichwa ateremshwe, walitakiwa wafe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mtu aliyesulubiwa pamoja na Kristo, manake huyu mtu alishakufa. Huyu mtu alishafanyaje? Alishakufa. Alisulubiwa pamoja na Kristo, akafa pamoja na Kristo. Na neno la Mungu linasema katika Waebrania sura 9 mstari wa 27 kwamba mwanadamu amewekewa kufa mara moja. Mwanadamu amewekewa kufa mara moja. Katika Warumi 6:7 tunaona kwamba yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Kwa hiyo kama mtu akifa ndipo anapohesabiwa haki mbali na dhambi, anaonekana kwamba hana dhambi. Kama mimi na wewe tulisulubiwa pamoja na Kristo, manake tulikufa pamoja na Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tulikufa pamoja na Kristo, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, na yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi, basi baada ya Kristo aliyekufa kwa ajili yetu, aliyeitika majina yetu katika adhabu, kufufuka, na sisi aliyotufia tulifufuka pamoja naye. Na ndio maana nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Kwa hiyo tuko hai pamoja na Kristo pasipo dhambi. Kwa nini? Tulishaifia dhambi, na dhambi ina uwezo wa kumua mtu mara moja. Dhambi ikimua mtu mara moja imemaliza kazi. Na sisi tuliifia dhambi katika Kristo Yesu, ama tuliifia dhambi katika mwili wa Kristo, ama tuliifia dhambi kwa njia ya mwili wa Kristo ambao ulitolewa kwa ajili ya makosa yetu, akafufuliwa ili sisi tupate kuhesabiwa haki. Kwa hiyo kama tulishakufa pamoja naye na leo tumefufuka tu hai, manake tu hai mbali na dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa yeyote ambaye amekwisha kufa pamoja na Kristo, mauti kwake si kitisho. Mauti kwake si kitisho. Mtu anayefika mahali anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo lakini ni hai, huyu mtu hana kitu chochote kinachoweza kumtisha katika ulimwengu. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua anayeishi sasa, na ndio maana anasema na uhai nilionao sasa. Anasema uhai nilionao sasa ninao katika imani ya mwana wa Mungu. Kwa hiyo sasa uhai alionao mtu mwenye imani ya kusulubiwa pamoja na Kristo, ama mtu ambaye amesulubiwa pamoja na Kristo, uhai alionao sasa hauoni kana kwamba ni kitu cha kushikamana nacho sana, na anajua kwamba huo uhai anao kwa sababu Kristo ameridhia awe nao. Asipokuwa na huo uhai leo, Atakuwa hajapoteza chochote, kwa sababu yeye alishakufa na akafufuka. Alikufa kwa ajili ya dhambi, akafufuka pasipo dhambi. Kwa hiyo akipoteza uhai alionao sasa katika mwili, kimsingi atakuwa hajapoteza kitu, kwa sababu maisha alionayo sasa ni bonus, si ya muhimu, si ya muhimu. Na ndio maana mtu aliyeokoka kweli yuko tayari kupoteza chochote, lakini asimpoteze nani? Kristo. Anasema uhai nilionao sasa nao katika imani ya mwana wa Mungu aliyenipenda hata kuitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Kama alinipenda akaitoa nafsi yake kwa ajili yangu, na mimi nilikufa pamoja naye, nikafufuka pamoja naye, basi maisha haya ya ulimwengu huu nilionayo sasa katika ulimwengu yanamtegemea yeye. Akitaka niwepo nitakuwepo, akitaka niondoke nitaondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Akisema nenda nitaenda, akisema niwepo nitakuwepo. Nataka nikwambie, usione fahari kuishi maisha ya dunia hii bila Kristo. Usione fahari kuishi maisha ya dunia hii bila Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na maisha haya bila Kristo ni kama upepo, hayana maana. Hayana maana. Hayana maana. Hayana maana. Unaweza usielewe ninachosema, lakini Kristo atakapokuja ndio utajua ninachosema sasa. Bora nife leo pamoja na Kristo. Unanielewa? Wakati nyinyi mnalia ama wengine wanafurahi, lakini malaika mbinguni watakuwa wanasemaje? Utukufu kwa Bwana. Unanielewa? Haya maisha ya hapa si kitu bila Kristo. Na ndio maana kila siku imetupasa kuishi kwa kutafuta kumpendeza yeye. Kuna vitu nitaviongea leo ambavyo nilifikiri kwamba vinawapasa wahudumu peke yake. Lakini nataka nikwambie, mtu anapookoka anaitwa kumtumikia nani? Mungu. Wakati Mungu amemtuma Musa kwa Farao nchini Misri, alimwambia, mwambie Farao kwamba waachie wana wa Israeli waende wakafanyeje? Wakanitumikie. Na ukombozi wa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri ni kivuli cha wokovu tulionao katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa hiyo Mungu anapotutoa katika nguvu za giza, anapotutoa katika ufalme wa giza, anatuleta kwenye ufalme wa nuru ili kuanzia hapo tumtumikie yeye. Hakuna mtu ambaye ameokoka atakwambia mimi sio mtumishi wa Mungu, ujue huyu hajitambui. Lakini kila aliyeokoka ameitwa kumtumikia nani? Kristo. Na ndio maana akawaambia wanafunzi wake kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwaamuru kuyashika niliyowafundisha. Manake nendeni, nyie ni wanafunzi wangu, nendeni na hao mtakaohubiria wafundisheni kuwa wanafunzi wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alinifuata akaniambia, mchungaji, nataka angalau tuwe tunakuwa ni mkesha ya maombi, nataka na tatizo hili, nataka uniombee, na tatizo hili nataka niombee. Nikamwambia, sikia, mimi ninayo nafasi ya kukuombea, lakini nimetumwa nikufundishe kujiombea, ili ukishajua kujiombea uombee na wengine. Mimi sio mganga wa kijiji kwamba kila ukipata tatizo uje kwangu nikuombee. Mimi nimeitwa nikufundishe habari za Kristo, alafu ukishazijua na wewe wasaidie wengine kumjua nani? Kristo.
Kwa hiyo usitegemee kwamba mimi nitakuwa kila ukipata shida unakuja mimi nikuombee. Sio. Kaambia mimi siwezi kufanya hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama uko tayari kukua, hayo ni matatizo yako. Mimi uganga siwezi. Na mimi sio mponyaji. Mponyaji ni nani? Ni Kristo. Kwa hiyo unapokuja kwangu na kufundisha habari za Kristo, ili wewe uliyeamua kupokea uponyaji kutoka kwa Kristo, basi imani yako kwa Kristo ikusaidie kupona, lakini na kuwasaidia wengine. Maana unapopona unakuwa mjumbe wa Kristo, unakuwa shahidi wa msalaba, kwamba kumbe kwa msalaba wa Kristo tumepokea urithi, nao ndio unaofaidi sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo mtu ambaye amefikia kwenye imani ya kwamba amesulubiwa pamoja na Kristo, maisha yake ya duniani hapa si kitu ukilinganisha na yeye kutembea katika mapenzi ya nani? Ya Kristo. Si kitu. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kumfunua Kristo kwako kwa msaada wa Roho Mtakatifu, kwa jinsi ambavyo Mungu ananipa neema nikueleza habari za Kristo, ili kwa hizo habari wewe upate kugeuka. Kesho mimi sipo, ama umetoka mahali hapo umeenda sehemu nyingine, uwe shahidi wa mateso na kifo na ufufuko wa Yesu Kristo, kwa sababu wewe utakuwa umesikia habari zake na umenufaika nazo. Kwa hiyo utakuwa unawaambia watu kitu ambacho si kwamba umesikia tu, bali umeona kwa macho yako. Umeona matendo ambayo Yesu anafanya kwa watu, ambayo amefanya kwako. Kwa unakuwa shahidi wa kila ambacho si kwa kusikia, bali kwa kuona. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini hai, wala si mimi tena. Si mimi tena. Anaposema tena, si yule aliyesulubiwa. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena. Anaposema si mimi tena, maana yake mimi mnayeniona sasa si yule aliyesulubiwa. Yule aliyesulubiwa alisulubiwa akiwa ni mwenye dhambi, lakini uhai nilionao sasa ni baada ya kuifia dhambi. Kwa hiyo uhai nilionao sasa ni tofauti na wajana. Wajuzi niliokuwa nao ulikuwa ni uhai wa dhambi. Nilienda msalabani nikasulubiwa pamoja na Kristo kwa sababu ya dhambi, lakini baada ya kusulubiwa nilikufa. Leo ni hai. Kwa hiyo hali yangu ya juzi au jana wakati nasulubiwa na hali yangu ya leo ni tofauti, kwa sababu jana ama juzi nilisulubiwa kwa ajili ya dhambi, lakini leo naishi pasipo dhambi baada ya kuifia dhambi. Kwa nini? Aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi, na dhambi ina uwezo wa kuua mtu mara moja. Ndio maana imeandikwa Waebrania 9:27 kwamba mwanadamu amewekewa kufa mara moja. Bwana Yesu apewe sifa. Kama mwanadamu amewekewa kufa mara moja na wewe ulishakufa pamoja na Kristo, manake umevuka level ya kufa. Unanielewa? Ni mtu ambaye maisha yake yamevuka level, yamevuka hatua ya kufa. Huyu ni mtu asiyeweza kufa, huyu ni mtu asiyeogopa mauti. Huyu ni mtu asiyetarajia kwamba kesho nitakufa. Na ndio maana nasema uhai nilionao sasa katika mwili, maana hivi mnavyoniona natembea katika mwili, naishi katika mwili kwa jinsi ya mwili hapa duniani, huu uhai ninao kwa imani ya mwana wa Mungu. Kama ninao kwa imani ya mwana wa Mungu, maana yake nini? Siwezi kuishi kinyume na mwana wa Mungu anitakavyo. Siwezi kutafuta maisha mengine zaidi ya huyo mwana wa Mungu aliyonitaka niaishi ama aliyonitaka niwe nayo. Na zaidi ya yote, siwezi kutafuta chochote kilicho changu isipokuwa hicho anachokitaka huyo mwana wa Mungu. Sina haki nyingine ila hiyo haki inayotoka kwa Mungu mwenyewe kwa imani kwa huyo mwana wa Mungu aliyetolewa kwa Kuyajua na kuyatenda mapenzi ya Mungu. Taji yako na ngao yako na nguvu zako zitakuwa ni huyo aliyekufa kwa ajili ya dhambi zako, ambaye yeye ndiye uhai wako leo. Na ndio maana nasema na uhai ndio nao sasa katika mwili, nao katika imani ya mwana wa Mungu. Kwa hakuna cha kunitoa katika imani ya mwana wa Mungu, kwa sababu uhai ndio nao sasa si wa kwangu, si wa kwangu. Na ndio maana yeyote aliyeokoka anaitwa balozi wa Kristo. Yeyote aliyeokoka anaitwa balozi wa Kristo. Kwa nini? Kwa sababu ametumwa na Kristo, na anajua kabisa niko hapa kwa muhula maalum. Niko hapa duniani kwa muhula maalum. Kwa hiyo huwezi kumwambia shetani anakuja akajificha. Huwezi kumwambia unapigwa alafu akatetemeka. Ngoja nikwambie, kama umeamua kumtumainia Kristo katika maisha haya, hakuna chochote kinachoweza kukushinda katika ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna chochote kinachoweza kukushinda katika ulimwengu. Wote walio katika Kristo alafu wakashindwa katika ulimwengu, ujue kabisa kwamba aliyewafanya washindwe si Mungu wala si shetani, isipokuwa wao wenyewe wamelose tumaini lao kwa nani? Kwa Mungu. Wameondoa macho yao kwa Kristo. Ndio maana imeandikwa katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye, kwa yeye, kwa yeye, kwa yeye, kwa yeye Kristo aliyetupenda hata ikaitoa nafsi yake kwa ajili yetu. Kama ameitoa nafsi yake kwa ajili yetu, tunaishi kwa yeye. Yeye ndiye uhai wetu. Mama, soma Wakolosai 3:3-4 kama sikosei. Wakolosai 3:4 kama sikosei.
Kolosai 3:4.
Inasema.
Kristo alipofunuliwa,
Haya mama, hujasoma vizuri. Anzia watatu.
Kolosai 3 mstari wa 3. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapo
Sikia, kwa maana mlikufa. Tulipomwamini Kristo tulifanyaje? Tulikufa na uhai wetu
pamoja na Kristo
ukafichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Mungu.
Sikia.
Kristo atakapofunuliwa
Huyo Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai, aliye uhai, aliye uhai, aliye uhai, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu.
aliye uhai wetu, wetu, wetu,
Na hapa anasema Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu,
ndipo nanyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu.
ndipo na sisi tutafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Bwana Yesu apewe sifa. Ile tunapoambiwa kwamba Kristo atakapofunuliwa sisi tutafunuliwa pamoja naye, manake kwa watu ambao hawana macho ya rohoni, Kristo kwao bado ni siri. Kristo kwao bado ni siri. Unanielewa? Na kwa watu ambao hawana macho ya rohoni, Kristo kwao bado ni siri. Hata wao wenyewe walio katika Kristo ambao hawana macho ya rohoni, wao wenyewe bado ni siri kwao wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu hawajijui. Ni wajinga kwa habari zao. Ni wajinga kwa habari zao, kwamba hawajifahamu wao ni kina nani. Hawamfahamu Kristo aliye ndani yao kwamba ni nani. Hawajui kwamba wao walishakufa pamoja na Kristo, na sasa anayeishi ndani yao si wao tena, bali Kristo ndiye aliye hai ndani yao. Kwa hiyo hawajui kwamba uhai wao ni Kristo. Na ndio maana wanatafuta kujiokoa, na ndio maana wanatafuta kujisaidia, na ndio maana wanatafuta namna yote ya kuhakikisha kwamba wanatoka kwenye mitego ya adui zao, wasijue kwamba Kristo aliye ndani yao hajawahi kutegwa, hawezi kutegwa, hawezi kupatikana na mtego wote wa mwindaji. Yeye ameshinda na zaidi ya kushinda. Yeye ndiye uhai wetu na ndiye ushindi wetu. Yeye ndio silaha yetu katika vita. Kila aina vita.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usipotambua maisha yako katika Kristo, huwezi kuleta matokeo ambayo Kristo hajakusudia. Utaishi kama pikipiki. Hautajua kwamba wamtumainiao Bwana Yesu ni kama mlima Sayuni ambao utatikisika milele. Utayumba na kuyumba na kuyumba. Lakini walio katika Kristo, wenye imani ya kusulubiwa pamoja na Kristo, mambo yao yote na tamaa zao zote zimesulubiwa katika mwili wa nani? Wa Kristo. Kama umesulubiwa pamoja na Kristo lakini hai, lazima ujue kwamba aliye hai sio wewe tena. Na lazima ujue kwamba uhai wako ni nani? Wala si wewe. Wala si wewe. Yeye mwenyewe amechagua kwa uhai wako. Vyote vilifanyika kwa huyo, na pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Na ndani yake ndimo ulimokuwa. Sasa kama ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, naye leo anaishi ndani yako. Yeye ndiye uzima wako. Alisulubiwa pamoja na wewe, au ulisulubiwa pamoja naye. Alikufa kwa ajili ya waovu, alikufa kwa ajili ya watu wa jehanamu, alikufa kwa ajili ya wasiomcha Mungu, alikufa kwa ajili ya watu waliopoteza mwelekeo, waliopoteza dira, alikufa kwa ajili ya wajinga na wapumbavu ambao hawakumjua Mungu wao, ambao hawakujua hali yao, lakini ili kwamba awalete katika uhalisia ule aliokusudia, akaamua kuwa uhai wetu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lazima ifike mahali, lazima ifike mahali uyaone maisha yako ya hapa kuwa si kitu. Ukiyaona maisha yako ya hapa kuwa ni kitu kuliko Kristo, ujue utakuwa umeyapoteza maisha yako. Narudia tena, isipofika mahali ukajua kwamba maisha yako ya hapa duniani si kitu ukilinganisha na Kristo aliye uhai wako, ujue utakuwa umeyapoteza maisha yako. Kwa sababu ili uyalinde maisha yako, uhifadhi maisha yako, lazima uyahifadhi katika imani ya mwana wa Mungu. Si unanielewa? Lazima ukubali kuwa maisha yako yamepotea, umepata maisha mapya ambayo yako katika Kristo. Lakini kama ukitazama, ukaangalia kwenye kioo, ukaangalia nyuvi zako kama za kwangu, ukaangalia macho yako si makubwa au madogo, ukaangalia mapua yako makubwa au madogo, nataka nikwambie utapoteza maisha yako. Ukiangalia ulivyo navyo, ukaangalia usivyo navyo, utapoteza maisha yako. Nataka niwaambie, kwenda mbinguni sio rahisi kama kwenda Chamwino au Kiboriloni. Kwenda mbinguni sio kitu rahisi. Wanaokwenda mbinguni lazima wao wamejikana kweli. Usifikiri utakwenda mbinguni kwa sababu unaabudu sinagogi la Kristo. Utakwenda mbinguni kama unaishi sawa sawa na makusudi ya nani? Mama, Luka 6:46.
Luka 6:46. Na kwa nini mnaniita Bwana, na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamyatendi nisemayo?
Sasa kwa nini mnaniita Bwana Bwana? Oh, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Lakini niliyowaamuru mnayotaka hamyafanyi. Unafikiri unaweza ukamdanganya Yesu kwa kumwambia kwamba Bwana, kwa kumuita Bwana, unaweza ukamwandaa hata akajua kwamba unampenda. Hata Mwetega alisema, Bwana asifiwe isiwe sababu Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Sio sababu ya kufanya wewe uaminike kwamba umeokoka. Wokovu ni mahusiano kati ya mtu na Kristo. Ni mahusiano ya kila siku. Wokovu ni mahusiano ya kila siku. Wokovu ni mahusiano ya kila saa. Wokovu ni mahusiano ya kila wakati kati ya mtu na Kristo. Na ndio maana leo tuna wachungaji wengi lakini mbinguni hawatakwenda. Kuna manabii wengi hawatakwenda mbinguni. Kuna mitume wengi hawatakwenda mbinguni. Kuna wainjilisti wengi hawatakwenda mbinguni. Kuna waimbaji wengi hawatakwenda mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu wamebaki na Bwana Yesu asifiwe, lakini mioyo yao haiko kwa Bwana. Wanamkiri kwa maneno na kwa matendo yao wanamkana. Yeye ni hakimu wa haki achunguzaye mioyo na viuno. Hata mhukumu mtu kwa sababu ya yale ayaonayo, wala hata mwonya mtu kwa sababu ya yale ayasikiayo. Biblia inatuambia kwamba kwa unyenyekevu atawahukumu maskini, ataongoza maskini kwa haki, sio kwa sababu ameona ama amesikia. Huyo Kristo anaijua nia yako hata kabla ya kunena. Sasa kama umesulubiwa pamoja na Kristo lakini hu hai, lazima maisha yako yafanane na maisha ya Kristo mwenyewe. Lazima, ili watu watakapokuona wamuone Kristo. Mtu mmoja akamwambia Petro, na wewe ni mmoja wao, kwa sababu hata mwendo wako unaonyesha kwamba wewe ulikuwa pamoja na Kristo. Kumbe hata tembea ya Petro ilionyesha kwamba huyu alikuwa na nani? Na Kristo. Hawakutazama sura, hawakutazama mavazi, waliangalia mwendo wake wakasema, wale wale, muone miguu yake kama na. Kwa hiyo hata wewe tutajua kwamba wewe ni wa Kristo kwa maisha yako ya kila siku. Inatakiwa unapopitia kwenye magumu watu wakujue kwamba wewe ni wa nani. Haina maana kwamba ukiwa Kristo hautapitia magumu, utapitia. Hautapitia changamoto, utapitia. Lakini katika hizo changamoto basi ujulikane kwamba wewe ni wa nani. Katika mafanikio ujulikane kwamba wewe ni wa nani. Katika taabu na shida ujulikane kwamba wewe ni wa nani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili wangu huu mnaoona natembea na kula na kunywa, ninao katika imani ya Mwana Mungu. Niupoteze sawa, nachojua hakuna wa kuhujumu, hakuna wa kunikwamisha, hakuna wa kuniua isipokuwa Kristo ametaka. Kama ndivyo, kifo changu kitamtukuza nani? Kristo. Na kuishi kwangu kutamtukuza nani? Kristo. Anasema, maadamu ningalipo duniani hapa katika mwili ambapo niko kwa imani ya Yesu Kristo, Kristo atatukuzwa, Kristo ataadhimishwa. Paulo anasema kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Nikifa poa, naenda kukaa karibu na Bwana, lakini kama nikiishi basi inafaa, kwa sababu mtaendelea kusikia habari za Kristo kutokana na ujumbe wangu. Kwa hiyo hawa ni tabu wakifa.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mama fungua Wafilipi 1. Hebu soma kuanzia Wafilipi 1 kuanzia mstari wa 20. Soma vizuri.
Kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini
Anasema kama vile nilivyotazamia, alitazamia sana, Alitumaini sana,
sana sana na kutumaini kwamba sitaaibika kamwe
kwamba mimi sitaaibika, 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 sitaaibika.
kamwe kamwe kamwe, bali kwa uthabiti wote
Anasema nao ujasiri, nao uthabiti kwamba sitaaibika,
kamwe,
sitatahayarika, nao ujasiri, nao uthabiti ndani yangu.
kama siku zote na sasa,
Kama siku zote na sasa
vivyo hivyo Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu,
Kristo ataadhimishwa.
katika mwili wangu, ikiwa kwa maisha yangu
Ikiwa ni kwa maisha yangu niishi mpaka kesho, kesho kutwa, ataadhimishwa.
au ikiwa kwa mauti yangu.
Ikiwa itanilazimu kufa kwa ajili ya Kristo, nachojua mauti yangu itamwadhimisha nani? Kristo. Kwa hiyo nikiishi nitamwadhimisha yeye, hata kama ni kufa, mauti yangu iwe ni mauti ya kumwadhimisha nani? Anasema na uthabiti katika hilo na uhakika katika hilo, sitayumbishwa, sitabadilika.
Amen. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
Kwa maana kufa ni faida. Takuwa nimemaliza mwendo, takuwa nimemaliza mwendo. Mambo ya kusukumana na kina Richard yatakuwa yameisha. Takuwa na nani? Na Bwana.
Ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi,
Anasema kama kuishi kwangu katika mwili matunda ya kazi yangu.
basi nitakalolichagua silitambui.
Maana anasema kuishi kwangu katika mwili sio matunda ya kazi yangu. Aliyeamua nani? Ni Kristo. Naishi niko katika mwili kwa sababu Kristo amefanyaje? Ameamua. Wala si kazi yangu mimi, wala si jitihada zangu mimi, wala si mapenzi yangu mimi, isipokuwa mapenzi ya nani? Ni kazi ya nani? Yeye ndo anafanya niwe hivi katika mwili, ni yeye. Si kwamba ndio tamanio langu, si kwamba nimefanya chochote. Mimi najua naishi katika mwili hivi sasa kwa sababu yeye ameamua.
Ninasongwa
Mama, soma vizuri.
katikati ya mambo mawili.
Nasongwa katikati ya mambo mawili. Mambo gani?
Ninatamani kwenda zangu nikae na
Natamani niondoke zangu hapa niende nikakae na nani?
Kristo, maana ni vizuri zaidi sana
Ni vizuri zaidi sana kwenda kukaa na Kristo, na ndio shauku yangu, lakini huyu Bwana akanizuia nisiondoke sasa hivi. Na ndio maana asema uhai ndio nao katika mwili sasa, nao katika imani ya mwana wa Mungu. Anasema kuna mambo mawili yamenisonga hapa. Ulimwengu unanitaka niendelee kuhubiria Injili, lakini mimi natamani kwenda kukaa na nani?
na Kristo. Bali kudumu katika mwili kwa hitajiwa zaidi kwa ajili yenu.
Kwa ajili yenu, si kwa ajili yangu, kwa ajili. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili kusaidie kutoa mawazo yako na fikra zako katika mwili wako. Wewe si mwili, wala huo mwili hautaenda mbinguni. Mwili ni mavumbi na mavumbini utarudi.
Mwili hauokokagi, isipokuwa mtu aliyeokoka anaishi ndani ya mwili ushurutisha mwili huo, mwili utende mapenzi ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi niongee kitu ndugu zangu, mniwie radhi. Kama unakuja sinagogi la Kristo naona mpango wa kwenda mbinguni, hapo unapoteza muda. Hapo unafanyaje? Unapoteza muda. Nenda huko, nenda huko. Bora tubaki na watu wachache ambao tunajua wanatafuta kumuona Bwana, kumlaki Bwana mawinguni, hata kama ni wawili. Lakini kama una mpango wa kwenda mbinguni, wa Masai wanasema shomodoi, nenda zako, ondoka zako, usitusumbue hapa, usitupotezee muda. Tunaelewana? Lakini kama unasema nataka kumuona Kristo siku ya mwisho, nataka kumlaki Bwana mawinguni, kaa na utakwenda mbinguni kwa jina la Yesu. Hatuna muda wa kupoteza, hatuna muda wa kubembelezana. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Utaki kwenda mbinguni, nenda unakotaka. Mimi sio mwokozi, mwokozi ni Kristo. Umemkataa Kristo, nenda utajuana na Kristo. Lakini kama unataka kwenda mbinguni, kaa kwenye andiko nilichotumwa, nikusaidie, nikushauri, nisimame, niumie, niteseke kwa ajili yako, kuyatimiliza yale yaliyopungua katika mateso ya Kristo, ili wewe na mimi tukamlaki Bwana mawinguni. La utaki hayo, unafanya nini hapa? Unatafuta nini? Uondoke. Kama una safari ya mbinguni, uondoke. Kama humtaki Yesu na mhubiri hapa, uondoke. Uondoke, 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 nasema uondoke, utoke hapa. Tunataka watu ambao wameamua kwamba sasa tunataka kwenda wapi? Mbinguni. Tunamtafuta uzima wa milele, tunamtafuta Mwokozi aliyetufia. Sio babaishaji. Hakuna mtu anataka ubabaishaji hapa. Kama bado unaipenda dunia, nenda duniani, bado dunia inakusubiri. Kama unaipenda dunia, nenda, nenda. Hii dunia ikipita, na wewe upite pamoja nayo. Unataka kwenda mbinguni? Karibu, twende pamoja. Lakini kama unataka kwenda mbinguni, ukubali tuteseke wote, tufurahi wote, kwa sababu ya kumtafuta Kristo, kwa sababu ya kutafuta kumpendeza Kristo. Ikibidi uteseke, tuteseke pamoja. Akitaka tufurahi, tufurahi pamoja. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Humtaki Yesu, unataka nini hapa? Hapa hakuna aliyekufia, aliyekufia ni Yesu peke yake. Ukanipenda mimi sana, sitakusaidia. Sijawahi kwenda msalabani kwa ajili yako, na sitegemei kwenda msalabani kwa ajili yako. Ni moja tu, Yesu alienda msalabani kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Mimi na wewe tunamtegemea huyo. Lakini leo hutaki, unataka nini hapa? Ondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeamua kuwa mshirika hapa, kama umeamua kuwa mshirika hapa, Taratibu za hapa. Tunaelewana? Lazima ufuate taratibu za hapa. Kama huwezi kufuata taratibu za hapa, hapa hapakufai. Mbona makanisa mengi? Makanisa yako mengi. Chagua mojawapo ambalo lina utaratibu unaotaka wewe. Nenda kakae huko. Lakini mada mmechagua kuwa mahali hapa, lazima ufuate taratibu za hapa. Kwa nini? Daudi anawaambia makuhani wake, sasa inatubidi kulichukua sanduku la agano kwa utaratibu ambao ameuchagua Mungu. Kwa sababu wakati tumeenda kuchukua sanduku la agano, Mungu alitufurikia, alitukasirikia. Na wengine wakafa. Na anasema kwa sababu hatukumtafuta sawasawa na sheria. Hatukumtafuta sawasawa na sheria. Kumbe Mungu anatafutwa sawasawa na sheria. Kuna utaratibu wa kumtafuta Mungu. Kuna utaratibu wa kumtafuta Mungu. Huwezi kumtafuta Mungu kwa unavyotaka. Lazima ufuate utaratibu alioweka yeye katika kumtafuta, ndipo utakapopata. Sasa kila kanisa lina utaratibu wake. Sitaki kuzungumzia utaratibu wa kanisa lolote au dhehebu lolote. Nazungumzia utaratibu hapa. Kama unataka kuwa mshirika hapa, fuata utaratibu hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeitwa kuandaa watu kwenda mbinguni. Utaki mbinguni, unataka nini? Shomo. Nenda. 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 Kumwabudu Mungu ni pamoja na kumcha. Kumwabudu Mungu ni pamoja na kumtii. Kumwabudu Mungu ni pamoja na kufuata maelekezo yake. Kumwabudu Mungu ni pamoja na kujitisha chini yake. Kumwabudu Mungu ni pamoja na kumchagua yeye awe peke yake kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mnaniita Bwana Bwana lakini hamyatendi nisemayo? Kama uko hapa umeabudu kwa mshirika wa mahali hapa, manake umekuja tukusaidie kumjua Kristo ili umtumikie katika kile alichoweka ndani yako kwa utukufu wake. Tunaelewana? Kwa hiyo lazima ufuate utaratibu. Tuna utaratibu ambao tunaweka kumsaidia mtu ili kutumia afike mahali pa kutumia kile ambacho Mungu ameweka ndani yake kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo hauwezi kuja kwenye hiyo hatua kama hauwezi kusikiliza maelekezo, kama hauwezi kufuata maelekezo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana mnaona leo kuna midundo hapa. Leo hatujapiga muziki wala kinanda. Kwa sababu wapiga muziki na vinanda na warukaji, mnaona kuna mtu kavaa skafu. Hakuna kuvaa skafu. Kwa nini? Hawataki maelekezo. Sasa kama hutaki maelekezo, ondoka. Ondoka, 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 ondoka. Hutaki maelekezo madhabahuni hapa, ondoka, usitupigie kiwingu, ondoka. Ondoka. Mimi nitaulizwa kwa habari zako. Nyie majumbani mwenu watoto wakikosea hamwachapi? Hamwachapi? Kwa nini mnawachapa? Kwa nini mnawachapa? Sababu ya kuwachapa ni nini? Ni kuwarekebisha ili waenende unavyotaka.
Kwa sababu unaangalia kesho yao. Leo upo, kesho hutakuwepo. Sasa usipowafundisha leo, kesho unawaacha katika hali hiyo, na unajua kwa staili hiyo wanayotaka kuishi hawezi kuona mema hata baada ya kuondoka. Kwa hiyo unawachapa. Lengo sio kuwaumiza, lengo sio kuwatisha, lengo ni kuwarekebisha. Lengo ni kuwafanya wale vile unavyotaka wawe, kwa sababu unawazia mema. Hapa kuna wachungaji wawili. Tuko wachungaji wawili hapa. Na kwa habari ya mambo ya kiroho, Mungu atatuhoji na tutalipa. Tutalipa. Tutake tusitake. Maadamu tumekubali kuwa wachungaji, tutalipa. Hiyo sio ombi. Tarehe 27 nikiwa mlimani mwezi wa 9. Ndio ilikuwa siku ya mwisho ya kumaliza mafungo yangu ya siku 14 niliyokuwa mlimani nikiomba. Bwana aliniambia, lishe kundi langu, lichunge kundi langu. Aliniambia, usihubiri miujiza. Miujiza wataiona. Asema usihubiri miujiza. Miujiza wataiona kwa macho yao, kwa sababu nimeiweka ndani yako. Wewe mhubiri Kristo. Kila atakayefika hapo atoke na ujumbe wa Kristo. Hubiri wokovu, hubiri ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nawezaje kuacha ujinga namna hii katika hali hii unatokea kanisani? Nawezaje? Unamwambia mhudumu fanya hiki afanye. Mhudumu, mimi nikiondoka hapa, huyu mhudumu ndio atasimama madhabahuni afundishe. Atafundisha waelekeze nini kama mimi anifuate? Kama asikilize ninachomwambia, naondoka namweka hapa, shika Biblia, fundisha watu, elekeza watu kwa Mungu. Ataelekeza ni kama yeye mwenyewe naye muelekeza mimi, hayataki, hayashiki. Alafu nimwambie simama hapa uimbe, unamwimbia nani? Unamwimbia nani? Unamwimbia nani? Vaa skafu ushike mtu anaanguka, umshike kwa nini? Wewe mwenyewe una mapepo, alafu unashika mtu. Sifa ya kwanza ya mhudumu ni utii. Nasema haya mbele ya washirika kwa sababu kesho nyinyi watumishi mtahudumu hapa. Mnapoingia kwenye huduma lazima mjue miiko ya utumishi. Ngoja nikwambie, Kristo ndiye aliyekufa kwa ajili yenu, sawa? Ndiye aliyekufa kwa ajili yangu. Kwa hiyo mimi siwezi kuwapenda kuliko Kristo anavyowapenda. Kristo anawapenda kuliko mimi ninavyowapenda, ninavyoweza kuwapenda. Siwezi kuwapenda kiasi cha kuwafia, kwa sababu yuko tayari aliwafia, na damu yangu haiwezi kuwatakasa. Hatuna damu mbadala baada ya damu ya Yesu, hatuna mbadala. Yesu atabaki kuwa Yesu peke yake. Hakuna sadaka unayoweza kutoa kwenu ikawasaidia kama hamjaikubali sadaka ya Kristo. Vinanda bila utii kwa Kristo havina maana, ni dhihaka kwake, ni kejeli kwake. Kusimama hapo unaongoza watu wa msifu Bwana wakati wewe ndani yako Bwana amehama, si sawa. Unapoelekeza watu kwa Kristo, lazima Kristo awe kwanza, awe Bwana kwako na uwe mtii kwake. Ukubali kuwa mtumwa. Sasa hauwezi kumfanya Yesu mtumishi wako alafu wewe ni bwana wake, haiwezekani. Yeye ni Bwana. Yeye Ni Bwana. Kwa hakuna Bwana mwingine, ni Yesu peke yake. Kama unataka kukaa hapa, lazima ujue kwamba Yesu kwetu ni Bwana, Yesu kwetu ni Kristo, hatuna Bwana mwingine. Hautaki kumtii Bwana wetu, hauwezi kututii sisi. Na sisi hatutaki utii wowote ulio kinyume na utukufu wa Kristo. Hatuhitaji utii. Ukinitii mimi, wewe ni kwa sababu ya upendo na heshima ulionayo kwa Kristo aliyeniweka kwa mchungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuanzia leo hakitalia kinanda hapa, wala mtu atasimama kuimba hapa, wala msione mtu kavaa skafu, mpaka mtakapojua kwamba Yesu kwenu ni Bwana na nyinyi ni watumishi wake. Mpaka ifike mahali ujue kwamba wewe ni mtumishi wa Kristo, ndipo utakaposimama kumtumikia. Lakini kama wewe bado una hadhi zaidi ya Kristo, una mahitaji zaidi ya Kristo, basi tulia umalize mahitaji yako, tulia umalize shida, shughuli zako, mpaka ukimaliza ukasema sasa niko tayari kumtumikia Kristo, njoo tumtumikie Kristo pamoja. Juzi tumekwenda mlimani. Nyewe mliokwenda mlimani, wachungaji tulifika muda gani? Mlimani tulifika saa ngapi? Tulifika saa 4. Ni kawaida. Ni kawaida. Kama tunahimiza saa 12 watu wapande mlimani, sisi tumefika saa 4, ni kawaida. Nyie kazi zenu ndio nzuri, si ndio? Biashara zenu ndio nzuri, sio kuliko Yesu? Nimemsubiri mchungaji Diki tangu saa 1 na kitu. Mwanzo mgumu. Nampigia mchungaji simu tangu niko nyumbani, anasema pastor nakuja. Pastor na mimi ndo naona. Pastor nampigia simu mpaka nikasema sasa hivi simpigii simu tena. Namsubiri mpaka atakapokuja. Lakini alikuwa na changamoto za kifamilia ambazo alikuwa anajiuliza anatokaje, lakini muda ukafika akaamua kuziacha. Ameacha familia yake katika hali ambayo wewe huwezi kuacha familia yako katika hali tete, lakini kwa sababu anajua ni mtumishi wa Kristo, aliacha kila kitu chake katika mikono ya Kristo. Mimi mwenyewe nyumbani nilikuwa kwenye msukosuko, waliokuwa mlimani niliwashuhudia, lakini niliamua kuacha. Nikaacha familia yangu katika hali hiyo, nikaenda kuiomba. Alafu wewe maelekezo niliyotoa mimi kama mjumbe wa Kristo unayakanyaga, unayapuuza, alafu nakuja kusimama hapa eti umtumikie Mungu. Unamtumikia nani? Narudia tena, sio mimi wala Dickson aliyekufa kwa ajili yako. Aliyekufa kwa ajili yako ni nani? Ni Kristo. Kwa hiyo huwezi kutafuta kunipendeza mimi ukamchukiza Kristo ukafikiri itakusaidia. Na ndio maana nasema tena, kama lengo lako ni kutoa kwenye uwepo, kutenga na uzima wa milele, hapo umefeli. Ondoka. Hapo sitanii, hapo sirudi nyuma. Sirudi nyuma. Sirudi nyuma. Naombea wahudumu na wote ambao mnatazamia kesho kwa wahudumu. Ukiamua kumfuata Kristo, uamue kweli. Uamue kweli. Uamue kweli. Wanaomsifu Bwana ni watu wenye mioyo, Wenye mioyo, wenye mioyo. Katika ukaidi kuna moyo safi? Alafu nicheke. Nitakuwa si mtumishi wa Kristo. Sitafanya hivyo, never, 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 never. Mimi najua alikonitoa. Sawa? Siwezi kufanya hivyo. Najua alikonitoa. Kama ningekuwa na wokovu wa staili hiyo, nisingefika hapa nilipo. Ningekuwa na wokovu wa staili hiyo, nisingefanya hivyo. Ningekuwa na wokovu wa staili hiyo, nisingekuwa hivi nilivyo. Na ndio maana nasema tena, kama hauna safari ya mbinguni, usitupotezee muda hapa. Usitupotezee muda hapa. Tafuta mahali pengine pa kuabudu. Lakini kama umeamua kukaa hapa, utakaa hapa kwa taratibu za mahali hapa unazopewa na wachungaji. Najua nawajibika mbele ya Kristo kujibu kwa habari zako. Nakumbuka mwaka 2012 mwezi wa 5 nilikuwa na mafungo ya siku 21 kwenye milima ya Uluguru. Nimekaa kule, nimeomba, vita ilikuwa kubwa. Mungu akanionyesha kanisa kubwa na mtu amevaa joho jeusi, najua majoho meusi ya kichungaji, amesimama kama kuhani. Wakawa wanakuja watu mbalimbali, yule ndugu anawapokea, lakini akanionyesha akiwapokea anawaingiza ndani, anapokea huku anaweka huku, msururu wa watu. Aliye nyuma ya pazia ni shetani. Kwa hiyo watu wanapokelewa, wanakabidhiwa kwa nani? Kwa shetani. Lakini hao wanapokuja hawajui kama anayewapokea huku nyuma ni shetani, kwa sababu wanamuona hapa mtu mbele amevaa mavazi ya kikuhani. Akaniambia ndiyo hali ya kanisa sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Ananiambia hii ndio hali ya kanisa sasa. Wakati huo ananituma kazi. Nawezaje kubali mambo haya? Nawezaje kubali mambo haya? Nawezaje kubali mambo haya? Nawezaje kubali mambo haya? Mungu alionyesha hiyo picha ili mimi niwe tofauti. Si unanielewa? Ili mimi niwe tofauti. Kwa hiyo Yoyote inayonishinikiza kwenda kule siwezi kukubaliana nayo. Bwana nigombane na mtu, niachane na mtu hapa vizuri, mimi nibaki kwenye njia ya Bwana. Kama mimi nimeamua kumkataa shetani na wewe bado unampenda shetani, hatuwezi kukaa chungu kimoja. Hatuwezi kukaa chungu kimoja. Mimi nimemwambia shetani basi, mateso ulionipa yanatosha, ulivyonitumikisha yanatosha. Sasa nimeamua kumfuata nani? Kristo. Sasa ikiwa wewe bado una mahaba na shetani, naomba uende huko ambako anapatikana, hapo uondoke. Lakini kama utaamua kuwa hapa, basi iwe wewe na mimi kwa pamoja tumeamua kumkataa nani? Na kumtii Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana nimeamua hakuna kurusha matangazo live leo. Juma ngapi nilikuwa hapa? Evodia tulikuwa hapa juma ngapi pamoja? Jumanne. Mimi niko pale naomba. Evodia yuko hapa anafanya usafi. Amefagia mwenyewe, amebeba viti mwenyewe, amedeki mwenyewe, amedeki nje mwenyewe, amefagia mtu mmoja. Alafu tuzidi kufuga huo ujinga, haiwezekani. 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 Mtu mmoja anasafisha kanisa, alafu wewe unakuja kukaa. Mmoja afagie, alafu uje kukaa kwenye kiti. Hujui nani kafuta kiti, hujui nani kadeki. Wewe, kanisa hilo. Hilo ni kanisa. Halafu nataka tuje hapa tuanze kucheka cheka, haipo. Na haitakuwa. Haipo na haitakuwa. Tuna vitoto vidogo vile vinakula madida. Vitoto vinahangaika, vimeshika vitoto vinne vinahangaika na sufuria la madida. Likiwamwagikia, na yenyewe mpo kutoa hela ya madida hutoi, hata kwenda kupika kuchochea madida ili watoto wale huwezi. Unafanya nini kanisani? Toka, ondoka kwa jina la Yesu. Hatuwezi kufuga ujinga kanisani. Tumekataa ujinga na ndio maana tumekuja kwa Yesu. Sasa kama bado una ujinga wako, rudi huko nje. Siwezi kubembeleza kwa staili hii. Unanielewa? Kwa staili hiyo siwezi kubembeleza. Siwezi kubembeleza. Sitaki kuishi na watu ambao kesho watakuwa tanzi kwangu. Mimi nimekataa dhambi. Kama umeamua kuja kufuatana na mimi, lazima umekataa dhambi. Kama bado unaipenda dhambi, nenda huko kwa watenda dhambi wenzako. Nimesema anayekaa hapa ajue kwamba hapa ni mlango wa kwenda wapi? Mbinguni. Tuko hapa kujifunza namna ya kumcha Mungu wetu, namna ya kumpendeza Mungu wetu, namna ya kukaa katika njia ya uzima ili hatimaye tulithi uzima wa milele. Sio vinginevyo. Kama una lengo hilo, hapa unapoteza muda. Mtu yeyote anayependa ulimwengu, kumpenda Baba hakuko ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu unapita na mambo yake yanafanyaje? Yanapita. Huyu ambaye ameacha nyumba yake, ameacha kazi yake, amekuja kudeki hapa, unamuona kwamba ni mjinga sana kuliko wewe? Au kazi zako ndio muhimu kuliko za kwake? Kama umeamua kuja hapa, basi wewe umeamua kumfuata nani? Kristo. Na unaposema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi, bali Kristo yuko hai ndani yangu. Hayo unayotenda ni matendo ya Kristo ndani yako. Hivyo vitu vinavyotoka ndani yako Jina la Bwana. Na aache nini? Aache nini? Aache nini? Kama bado napenda uovu, hapa pakufai, nasema tena. Mpaka sinagogi inakuwa hivi, tulianza na maono. Maono ni kila mtu. Unanielewa? Na Mungu ameleta watu ndio nyinyi. Lakini msiwe kwazo. Kama viongozi wa kanisa wakatakaa wakasema hawa wachungaji sisi bana mambo yao hatutaki. Ngoja nikwambie, mimi naweza kwenda popote nikahubiri. Mchungaji Dickson anaweza kwenda popote akahubiri. Kwa hiyo sio lazima niwe hapa. Sio lazima. Naweza nikaondoka hapa, kaenda nikahubiri mahali popote. Huyu anaweza kuondoka hapa kaenda kuhubiri mahali popote. Lakini hata nikaenda huko, maisha ya staili hii kwa Kristo siwezi kukubali. Siwezi kukubali. Lazima maisha yako ya kanisani, maisha yako ya nyumbani, ya mtaani, ya kazini kwako yafanane na Kristo. Lazima yafanane na Kristo. Unaposema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu, basi maisha ya Kristo ndani yako yaonekane. Kama una changamoto unapitia, basi ipitie pamoja na Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Matendo ya Mitume. Hebu soma kuanzia mstari wa 18. Sura 20. Kuanzia mstari wa 18.
Matendo 20:18. Walipofika kwake akawaambia, ninyi wenyewe mnajua tangu siku ya kwanza nilipokanyaga hapa Asia jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote, nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi na kwa majaribu yaliyonipata kwa hila za Wayahudi, ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali naliwafundisha waziwazi na nyumba kwa nyumba, nikiwashuhudia Wayahudi na Wayunani wamtubie Mungu na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndicho tunachoambia. Imani yako kwa Kristo iambatane na toba. Toba ni mageuko. Toba ni mageuko ya ndani. Lazima ndani yako ugeuke. Lazima ndani yako ukusudie kuacha uovu. Lazima ndani yako ukusudie kumwabudu Mungu. Kumwabudu Mungu ni pamoja na kumpendeza. Kumwabudu Mungu sio kuimba. Moyo uliogeuka.
Basi sasa angalieni, nalishika njia kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni, nisiyajue mambo yatakayonikuta huko, isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji kunishuhudia akisema, ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja.
Hey, kama kuna vifungo mbele yetu, kama kuna dhiki mbele yetu, sisi tuko tayari kwa ajili yenu. Na ndio maana tunajitaabisha kwa ajili yenu.
Lakini nisiyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana wetu Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa. Si mimi tu ambaye sitakiwi kuhesabu maisha yangu kwamba ni kitu, hata wewe unatakiwa kuhesabu maisha yako kwamba si kitu. Kwa sababu mimi nimeitwa na wewe umefanyaje? Umeitwa. Ili utumishi wako uweze kufika mahali ufanye kazi ulete matokeo, lazima uhesabu maisha yako ya hapa kuwa si kitu, bali kukamilisha ile huduma ambayo Kristo ameiweka ndani yako. Sasa kama huduma ambayo Kristo ameweka ndani yako haina kipaumbele, manake unayaona maisha yako ya hapa duniani kwamba ni kitu zaidi ya nani? Ya Kristo. Unayaona maisha yako ya hapa duniani kwamba ni kitu zaidi ya Kristo. Wewe una mke, nani asiye na mke? Hata mimi na mke, mchungaji ana mke, tunawaacha. Una watoto na sisi tuna watoto. Una mahitaji na sisi tuna mahitaji. Una kazi na sisi tuna kazi. Una biashara na sisi tuna biashara. Unachoka na sisi tunachoka. Sasa wewe umeona maisha ya hapa duniani kuwa ni kitu zaidi ya Kristo. Sisi tunaona maisha hapa duniani si kitu zaidi ya kufanya utumishi ambao Kristo ametupatia. Mama, Wakorinto wa kwanza sura 5. Soma kuanzia mstari wa 9 mama.
Amen.
Soma vizuri.
Naliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi.
Jamani, wazinzi ni watu wazuri. Anaposema msichangamane na watu wazinzi anamaanisha nini? Anaposema msichangamane anamaanisha nini?
Wenye dhambi.
Anamaanisha nini anaposema msichangamane na wazinzi?
Ushirikiano.
Lucretia, anamaanisha nini? Kwamba msiwe pamoja nao, msishirikiane nao.
Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii,
Anasema sisemi kwamba msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii. Wazinzi wa dunia hii ni watu gani? Ni watu ambao hawajaokoka. Hao ndio wazinzi wa dunia hii, watu ambao hawajafanyaje? Hawajaokoka.
au na wenye kutamani, au na wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu, maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia hii.
Ingetulazimu kutoka katika dunia hii kwa sababu gani? Unapopita unapishana wazinzi, unaingia kwenye basi, wengine wanakushika wanafanya hivi, Wamejaa waabudu sanamu nao hao, wenye kutamani nao hao, wako ndio waliojaa katika dunia hii. Kwani waliokoka na ambao hawajaokoka wengi ni wapi katika dunia hii? Wasiokoka si wengi? Ndio maana Mungu anasema hapa, kama ni hivyo ingelazimu fanyeje? Mtoke kwenye hii dunia, kwa sababu wamejaa huko. Kila ukienda huko ni wao, ukishika hiki ni wao, ukienda huko ni wao. Sema simaanishi hivyo ninaposema msichangamane na wazinzi. Simaanishi kwamba msichangamane na kila mtu aliye mzinzi, aliye mwizi, aliye mjambazi, aliye mtukanaji, aliye mwanga.
Lakini mambo yalivyo, naliwaandikia kwamba
Lakini mambo yalivyo, ilikuwa namaanisha kwamba
msichangamane na mtu aitwaye ndugu
msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi.
akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye.
Mtu wa namna hii hata kula naye msikubali kula naye. Sasa kama wewe umeamua kuja kanisani, tena kanisa la kilokole, lazima na wewe uamue kufanyaje? Uwe umeamua kuokoka. Tuko hapa kusaidiana kurithi uzima wa milele. Hiki sio chama cha kisiasa wala taasisi ya namna yote nyingine inayofanana na hizo. Hii ni taasisi ya kidini ambayo lengo lake ni kuwatoa watu katika mwenendo mbaya na kuwafanya waishi maisha mema ya amani ya mahusiano na Mungu siku zao zote. Bwana Yesu apewe sifa. Na serikali inajua kwamba tuko hapa kukataza maovu kwenye jamii, kuzuia maovu kwenye jamii. Na hakuna mtu yeyote anaweza akaacha maovu kama mahusiano yake na Mungu hayako vizuri. Ili mtu aache dhambi, lazima mahusiano yake na Mungu yawe sawa sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeyote ambaye ameamua twende pamoja, lazima aende na katika kile ambacho Kristo anatuagiza. Tuko pamoja? Uwe ni mhudumu, uwe ni mshirika. Mshirika ndio mhudumu wa kesho. Mhudumu ndio mchungaji wa kesho. Kama umeamua kuwa hapa, basi uwe tayari kufuata maelekezo yale tunayokupa, kwa sababu kazi yetu ni kusikiliza kwa Bwana na kukufikishia wewe. Unapokaidi uongozi wako wa kiroho, unamkaidi Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kufuata maelekezo hapa ni muhimu. Kufuata maelekezo hapa ni muhimu, na ndicho kitakachokusaidia kudumu mahali hapa. Watu wanashangaa tumewazuia huduma si hudumu. Wewe unashangaa leo, lakini hatujaanza leo. Huu ni mwendelezo. Kwa nini? Lazima kushape. Lazima kushape. Na tunakokwenda ndio kugumu. Watu 200 hao. Tukifika 5,000, samaki mkunje angali. Ukizubaa utakula unga. Utamsonga ugali samaki. Samaki mkunje angali mbichi. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya hapa watu wakitawanyika, wahudumu mtabaki wote. Wahudumu wote mtabaki.
Yule ambaye ndani yake Mungu anamsemesha, yule ambaye ndani yake Mungu anamsemesha. Funga macho yako kama Mungu anakusemesha. Kama hujasikia Mungu akikusemesha, una sababu ya kufunga macho. Lakini kama Mungu anakusemesha, funga macho yako. Katika hali hiyo, bila kujali jirani yako anafanya nini, bila kutaka kusikia jirani yako anasema nini, wewe msikilize Roho Mtakatifu. Msikilize Roho Mtakatifu na fanya kila ambacho Roho Mtakatifu anakuelekeza. Sikilize Roho Mtakatifu na fanya kile ambacho Roho Mtakatifu anakuelekeza kufanya. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Sikiliza ndani, sikiliza Roho Mtakatifu, nafanya kile ambacho Roho Mtakatifu anakuelekeza kukifanya. Siwezi kukuambia ufanye nini kwa sababu tumempa Roho Mtakatifu nafasi ya kutoa maelekezo. Asante Roho Mtakatifu. Asante. Asante. Bwana, wewe ndio uchunguzaye mioyo na viuno. Hawa watu ni wa kwako, wala sio wa kwangu. Naweza kuwapata wapi kama sio wewe uliyeweka hapa Bwana? Hawa watu ni wa kwako Bwana. Hawa watu ni wa kwako Bwana. Sema na kila mmoja katika nafasi yake. Zungumza na kila mmoja katika nafasi yake. Ni wa kwako hao Bwana. Lisilowezekana kwa wanadamu, kwako Mungu inawezekana. Lisilowezekana kwa wanadamu, kwako inawezekana. Iliyoshindikana kwa wachungaji, wewe Bwana unaliweza. Hawa watu ni wa kwako, na wewe ni Mungu uliye hai, unazungumza. Zungumza na kila mmoja, sema na kila mmoja, mshike mkono kila mmoja, Uleta katika makusudi yako. Najua hakuna aliye hapa kwa akili yake mwenyewe. Kwa mkono wako ulio nao Bwana ukamwongoze kila mmoja. Bwana ukaseme na kila mmoja. Bwana ukaseme na kila mmoja. Bwana ukaseme na kila mmoja. Ukamvute katika shauri lako, ukamvute katika mapenzi yako, ukamwelekeze namna ya kutembea mbele zako, ukamwelekeze namna ya kutembea pamoja nawe. Asante Roho Mtakatifu. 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 Kama moyo wako umemwelekezea Yesu kweli, hataacha kusema na wewe, hataacha kukupa maelekezo. Unaweza usisikie sauti ya mchungaji, lakini Yesu Kristo anazo mbinu za kusema na wewe, kuhakikisha kwamba unasikia, kuhakikisha kwamba unaelewa. Unaweza usielewe lugha ya Dickson, unaweza usielewe lugha ya Jovin, lakini Yesu anaye lugha anayeweza akasema na wewe hata ukamwelewa. Yeye anajua amekupa ufahamu kiasi gani, amekupa hekima kiasi gani. Asante Bwana Yesu. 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 Sikilize Roho Mtakatifu, fanya kile ambacho anakuelekeza kufanya. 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 Bwana, wewe ni Roho, lakini aliko Roho wako, hapo ndipo palipo na uhuru. Wewe Bwana wetu Yesu ni Roho, na alipo Roho wako ndipo Na nafasi yao, maana watu hawa ni wa kwako Bwana. Hawa watu ni wa kwako, ni wa kwako, ni wa kwako Bwana Yesu. Hawa watu ni wa kwako, hawa watu ni wa kwako. Najua umewaleta mahali hapa kwa ajili ya wokovu wa roho zao. Umewaleta hapa kwa ajili ya wokovu wa roho zao. Basi wewe Mungu, jichunguzie mioyo na viuno, sema na moyo wa kila mmoja, sema na moyo wa kila mmoja, sema na moyo wa kila mmoja, kulingana na mahitaji ya moyo wa kila mmoja. Sema na moyo wa kila mmoja Bwana. Asante Roho Mtakatifu. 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 Asante Bwana Yesu. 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 Kila nafsi iko wazi mbele zako. Tengeneza Roho Mtakatifu. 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 Wewe Bwana ni Roho, lakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo palipo na uhuru. Wewe Bwana ni Roho, wewe Bwana ni Roho, lakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo palipo na uhuru. Alipo Roho wa Bwana hapo ndipo palipo na uhuru. Ulipo wewe Roho wa Bwana hapo ndipo palipo na uhuru. Ulipo Roho wa Bwana hapo ndipo palipo na uhuru. Ulipo Roho wa Bwana hapo ndipo palipo na uhuru. Ulipo Roho wa Bwana hapo ndipo palipo na uhuru. Kwa sababu Bwana ni Roho. Kwa sababu Bwana ni Roho. Kwa sababu Bwana ni Roho.
Uliye Roho.
Yesu ni wewe Baba, ni wewe Baba.
Asante. Asante.
Yesu, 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 nahitaji tengeneze njia ndani ya moyo wangu.
Asante. Asante Bwana.
Tengeneza Baba, tengeneza Yesu, tengeneza.
Asante Bwana.
Tengeneza Baba. Baba, niko tayari.
Asante Bwana.
Baba, nitengeneze. Nitengeneze Yesu.
Asante Bwana.
Nitengeneze Baba. Nitengeneze Yesu. Nitakukimbia Baba, nitaenda wapi? Yesu nitengeneze. Yesu nifinyange Baba.
Asante Bwana.
Nifinyange upya. Nifinyange upya Yesu, nifinyange upya, nifinyange upya.
Asante Bwana.
Nifinyange Baba, nifinyange.
Wewe ndiwe Bwana na sisi ni watumishi wako.
Yesu nitengeneze.
Wewe sio mtumishi wetu, sisi ni watumishi wako Bwana.
Yesu nitengeneze.
Wewe ni Bwana na sisi ni watumwa wako.
Nitengeneze. Macho yangu nikuelekeze wewe Yesu. Kila kitu changu nikuelekeze wewe Yesu. Hakika wewe ni Mungu unayeweza. Hakika wewe ni Mungu unayeweza. Hakika wewe ni Mungu unayeweza. Hakika wewe ni Mungu unayesamehe. Ni wewe Yesu. Yesu nainua macho yangu. Nimekutazama mbele Jehova. Msaada wangu utapatikana wapi? Kutoka kwako wewe Mfalme wa wafalme. Yesu nitengeneze. Yesu nitengeneze. Nitengeneze Yesu. Nitengeneze Masia. Nitengeneze, nitengeneze, nitengeneze. Nitengeneze Yesu. Oh. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Baba, asante. Asante kwa rehema zako Mungu wangu na Baba yangu. Asante kwa rehema yako Mungu wangu. Asante, asante Baba, asante. Oh, asante Yesu. Asante Yesu. Baba, asante.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya rehema zako na neema zako.
Asante kwa ajili ya watumishi wako Yesu.
Asante kwa upendo wako Bwana.
Yesu, wasimamishe Baba.
Wewe ni Mungu mwema na mwenye fadhili. Ninakushukuru, ninakutukuza, ninakubariki.
Nini Baba?
Ninakuinua na kukuhimidi wewe uliye mtakatifu na mwenye enzi wa Yakobo. Pokea sifa na heshima na utukufu. Asante kwa ajili ya kazi ya msalaba wa Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, hawa watu uliowakusanya siku ya leo mahali hapa, kila mmoja na mahitaji yake kutoka kwako. Nami kwa jina la Yesu Kristo naachia baraka za Kalvari.
Simamisha Baba.
Wale wanaohitaji uponyaji katika magonjwa mbalimbali, iwe malaria, iwe kifua kikuu, iwe vidonda vya tumbo, iwe typhoid, iwe kansa, ugonjwa wowote ambao unamsumbua yeyote, naamuru uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Naamuru uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Kila ugonjwa uondoke, kila maradhi yaondoke, kila mateso yaondoke, maumivu ya mifupa, maumivu ya miguu, maumivu ya migongo, walio na matatizo ya masikio, Bwana naamuru wapokee uponyaji wa masikio yao. Wenye changamoto kwenye macho yao, naamuru macho yao sasa yapokee kuona kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Wanaopitia changamoto za maisha ya kila siku, iwe ni kwenye ofisi zao, iwe ni kwenye biashara zao, naamuru kupokea msaada utokao kwako, naamuru kupokea utendaji wako Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Baba, kila aliyepaza sauti yako mahali hapa ukamjibu sawasawa na nia yake, e Bwana, kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, naondosha kila kesi ngumu juu ya mtu yeyote ama iliyoko mbele yeyote, naamuru suluhisho linalotoka katika kazi ya msalaba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Naamuru kazi ipone, naamuru biashara ipone, naamuru elimu ipone kwa jina la Yesu Kristo. Ndoa ipone, pokea uponyaji kwa ajili ya ndoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nalitia jina lako kwa habari ya watu hawa nikisema asante kwa sababu jina lako ndio linalokutukuzwa kwa ajili ya wokovu wa roho kila mmoja. Bwana, wapokee katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini na kushukuru, amen.